Jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hii tunachukulia ni historia kwa sababu historia huandaliwa na hutengenezwa na huandikwa. Kwa hiyo tumeandika historia. Kwanza tumeandika historia kwa mara ya kwanza. Hili ni jambo la kipekee, na historia ndio inawapelekea watu, watoto wa miaka hiyo ya mbele wanaosoma, wanasoma, wanafahamu kwamba ilikuwa hivi, Yanga ikatokea hivi. Na historia ambayo ni historia kubwa, kwa sababu kilichotokea ni kwamba kaenda kupigwa kwao, alafu akaachiwa tupige kwetu, kashindwa. Historia ya kibabe sana, historia ya kibabe.
Lakini kwa ulivyotazama kiwango cha Yanga hii leo katika mchezo wa nyumbani, wengi walitarajia pengine Yanga ingeshinda magoli mengi zaidi tofauti na alivyoshinda mawili kule ugenini, lakini haijawa hivyo. Mechi imemalizika kwa suluhu. Pengine tatizo unahisi lilikuwa ni nini hasa?
Hakuna tatizo, haya ni mashindano makubwa. Haya sio mashindano ya lipa nkulipe. Haya ni mashindano makubwa. Hawa jamaa hawakuja kama walivyokuja mwanzo. Ndio maana kocha alichofanya ni kwamba kaeka plani yake, acha niwaone atarudisha. Basi kulikuwa kuna plani kabisa, wakirudisha tuwafunge, lakini hawakupata nafasi hiyo. Sisi tumewafunga kwao, sisi hatukuwa na haja ya kupambana sana. Ndio maana wachezaji wetu wengi wametulia, wamekaa pembeni.
Mashabiki mlivyokuwa mnakuja hii leo, pengine mlikuwa na wasiwasi wote kwamba mnaweza msifuzu?
Hapana, mimi sikuwa na pressure. Na sidhani kama kuna mtu ana pressure. Hakukuwa na mtu wa Yanga kuona pressure atafungwa. Wewe.
Robo finali Yanga pekee ndio timu ambayo inawakilisha sasa hivi Afrika Mashariki kushiriki michuano hii. Mpaka sasa bado mnaendelea na bado serikali inazidi kuwatia mkono. Pengine hii na mnaichukuliaje kwenu?
Serikali inafanya pati yake. Na serikali ikifanya pati yake lazima ipewe nafasi ya pongezi. Lakini sisi hatuangalii serikali inatupa nini. Yanga imeweka plani yake kufanya mambo makubwa katika mashindano makubwa. Sio kwa sababu serikali imetoa hela au vipi. Serikali imeona isupport ili jambo ni zuri na ilisupport kwetu kote, kwa wote wawili. Lakini mmoja bahati mbaya, mmoja kazaliwa, watoto walikuwa pacha hao. Kwa hiyo mmoja kafa, mmoja kazaliwa, anaendelea kuishi.
Deni ambalo mnao sasa hivi kutoka kwa taifa la Tanzania, mnaingia nusu finali. Pengine sasa hivi mnaiwazia sana kubeba kombe hilo au bado malengo yenu ni nusu finali pale pale?
Sisi hatuna malengo ya fainali. Tuna malengo kwanza tumalize nusu fainali. Tukimaliza nusu fainali, tukiingia fainali ndio tutakuwa na malengo mengine.
Kwa kikosi hiki mtatoboa?
Tunauliza nini sasa? Unasasua nini wewe? Wewe subiri, utakuja kuona. Si tupo hapa. Mtadiuliza.
Kuna muda mle uwanjani bwana kocha mwamuzi akawa anamwambia Aziz Ki namna kushika kaptula yake. Pengine watu wakaita piga kelele sana. Vile wewe ulichukuliaje?
Zile ni falsafa tu za kazi. Ni anasema vijimambo tu vidogo vidogo, visikutishe. Yanga ishapita na tushaika historia. Tuangalie mechi inayokuja. Jamani, wana Yanga, tuacheni pressure. Hii Yanga yetu safari hii tufanye makubwa. Tunampiga mtu safari hii nyingi hapa katika mechi yetu ya kwanza.
Za kutosha.
Siku nyingi tu za kutosha.
Pamoja sana.
Amani.
Asante sana.